Mambo si mazuri kwenye ndoa ya Haji Manara na Zaylisa, na hii yote ni kutokana na kile ambacho kinasambaa mtandaoni kutoka kwa wawili hao, wanandoa hao, Manara pamoja na Zaylisa. Sijajua chanzo ni nini, lakini kuna kutupiana maneno ambapo tangu jana kulikuwa kuna trend huko mtandaoni, maneno kutoka kwa Zai, maneno kutoka kwa Manara mwenyewe. Sasa kuna ile moja ya Manara alimpiga Zaylisa kwamba umekuja kwangu unavaa vipedo, nimekukuta unavaa vipedo and all that. So haya ni maneno ambayo kikweli watu wanajiuliza, hii ni issue ambayo ilikuwa ni muda mrefu au ni issue ambayo imetokea jana tu, na mbona kama imekuwa ghafla sana? Lakini pia back in days tuliwahi kumsikia Maimartha anazungumza kwamba Zai amerudi kwao kipindi cha Ramadhani kile, na wao wakasema kwamba anahitajika mahakamani and all that. Sasa jana wameanza kutupiana maneno wenyewe. Hakuna anayejua kama ni kweli, kama ni attention ya kitu fulani, lakini mimi nitakusomea kama vile ambavyo iliandikwa. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. And of course niko hapa kwa ajili ya kukusomea hivi ambavyo vinaendelea mtandaoni. Lakini pia siko peke yangu, niko na Silent Ocean katika kuhakikisha wewe unapata kile unachostahili kukipata kupitia Rick Media. Yes, niko nao hapa Silent Ocean. Sasa bila kupoteza muda, nikusomee kile ambacho kime screenshotiwa ni kama kutoka WhatsApp and then kikapostiwa, na haya ni maneno ya Manara, ni kama chat ya Manara na Zaylisa. Sasa ni convo ambayo ilianza muda kidogo, inaonyesha kwa sababu hapo juu kunaonyesha kuna message nyingine, na of course itakuwa imetoka kwa Zai kwa sababu ime screenshotiwa kama message aliyetuma, yani kuna mtu mwingine ndo ametuma ambaye ndo Manara katuma, anamtumia Zai. So nafikiri Zai mwenyewe ndo ali screenshot. Imeandikwa hivi: unazua na huyu mpuzi wako unayeishi naye asiye na hisani kama wewe. Huna chochote cha kunifanya Zai. Unadhani mimi ni mjinga? Kila matusi yako yote yatafika kila mahali na kila sehemu, na kama ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata nguo huna, unavaa vipedo na hata passport wala NIDA huna. Anasema nimemtoa na wala hata passport na NIDA. Anasema nimemtoa mtoto wako shule ya nafikiri alitaka kusema Kayumba, ameandika Kanumba. Na nimempeleka shule bora. Leo unanitusi eti jogoo hapandi mtungi. And then akacheka. Hiyo ni kutoka kwa Manara. Kutoka kwa Zaylisa, yeye aliandika hivi. Wacha nikusomea alichokiandika Zaylisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story pale. Hata hii nilokusomea Manara ni screenshot ya Zai and then alipost kwenye Insta story. And then akaandika, si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote wanaujua moyo wangu. Leo hii mkanizulie na nyanyasa mtoto nilokuwa naye, nilokaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenges, tukicheka na kufurahi. Ningeweza, anasema angeweza vipi kama ningekuwa na mnyanyasa? Yani kumbe walomzulia ni kwamba Zai anamnyanyasa mtoto wa Manara. Sasa kuna hii nyingine, okay, this is bad. Hawa wananichanganya. Hawa wananichanganya kiukweli, nachanganyikiwa. Kiukweli nachanganyikiwa mpaka hapa nilipofikia nimechanganyikiwa ndugu zangu. Anyways, nikusomee hii nyingine ambayo iliandikwa na Zaylisa. Zai aliandika hivi: mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa. Imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo kama ulivyozoea mtoto wa dada. Anasema kama ulivyozoea. Mtoto wa dada yangu amekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika ulimzuia.
Kumbe ulikuwa unamtongoza, shame on you. Anasema ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo wa under 18. Sasa raundi hii umechezea pabaya, umezoea kulala na house girl, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unamtumia mtoto 50,000 vyako akiwa shule ili umlaghai. Kwa taarifa yako tuna ushahidi wote na driver wako pia anajua kila kitu na tumeambiwa na anasema hatuta na tumeambiwa hatuta kukalia kimya. Kila nikikuomba talaka yangu hutaki kunipa, jina mizi we. Unagombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo. Unanitishia kunipeleka kwa Mange ili unidhalilishe. Sasa raundi hii si cheki na kima. Kama ushazoea kudhalilisha, nitakupa unachostahili. Mambo sio mazuri. And then baadaye Zai alikuja kupost reply ya Manara ambayo alireply kwenye post yake ambayo alikuwa ameiandika. Manara aliandika hivi: mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu. Okay, hii ni post ya Manara. Alipost akaandika, mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, halafu ulitaka kuendelea kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula. Yote naweza samehe, ila kwa mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili, ni badala ya kukulipua unataka huruma kwake? Acha roho mbaya mwanamke. And then Zaylisa akaja akai screenshot hiyo and then akapost kwake na kuandika, mbona umereply alafu umeniblock kiongozi? Chakula kipi labda unachokizungumzia? Hiki kinachobaki anasema kinachobaki na kusaza na kugalagala mpaka na wapa paka. We mtu mzima kisoda kweli. Kacheka anasema, nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima. Umesahau? Talaka nilianza kuitaka leo. Nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. Ilipofikia ni pabaya kwa sababu mambo ndo kama hivyo unavyoona. Mambo ni mabaya. Ni mabaya. Niseme tu mimi kama mimi nimesikitika kwa sababu mimi napenda wanandoa wakae kwa heri bana, kama ambavyo wanatuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Try to be happy like the way you show us on social medias. Yeah? Yani usituprove sisi kama we uko happy. Just try to be happy kwa sababu you deserve it anyway. Anyways, hilo ni la Zaylisa na Manara. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.